Of National Unity, PNU, is rooting for Restore and Build Kenya presidential aspirant Professor James Ole Kiyiapi. PNU chairman Gideon Konchellah endorsed Kiyiapi in his Narok backyard, urging the Maasai community to support Kiyiapi's presidential bid. PNU, which is President Mwai Kibaki's party, lacks a presidential candidate in its effort to form an alliance with Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta's the National Alliance has been stopped in its tracks. On his part, Kiyiapi criticized Finance Minister Njeru Githae and Education Minister Mutula Kilonzo for failing to resolve the teachers' strike that has paralyzed learning in public schools.
Kama wale anaweza kuongea na watu yao na kusema usiniaibishe, kwa nini mimi niaibishe mtu ambaye anatoka kwangu nyumbani? Kwa nini? Kwa hivyo Profesa Kiyiapi akija kuomba kura, jamii ya Narok wote wampatie, kwa maana ni mtoto ya hapa.
Now, I'm now telling the Minister for Education, Mutula Kilonzo and Robinson Githae, if you are not able to stop the children's strike, and if you are telling us you don't have money and all Kenya money is in the treasury, please vacate office, let somebody else who is capable come in and send our children to school. And I'm also telling IEBC, tafadhali muharakishe mambo ya uchaguzi haraka sana. Tumechoka na hii serikali ya coalition. Wamechoka hawa, ndio wameshindwa kuongoza nchi. Sasa mambo ya usalama kuna shida, walimu wamegoma, madaktari hawako hospitali, kilimo chakula hakuna.